Na serikali imekamilisha taratibu za kumiliki kwa asilimia 100 kampuni ya simu Tanzania TTCL baada ya kununua hisa asilimia 35 zilizokuwa zikimilikiwa na mwekezaji kampuni ya Bharti Airtel.
Hatua hiyo ya serikali ililenga kuhakikisha shirika hilo la umma linamilikiwa kwa asilimia 100 na serikali, ambapo mchakato wa kumtaka mwekezaji huyo kuuza hisa zake asilimia 35 ulifanyika na hatimaye leo makubaliano rasmi ya makabidhiano ya shirika hilo kwa serikali yamefanyika.
Kwa hivyo hii ni hatua kubwa sana, lakini ni hatua ambayo inaashiria mwanzo mpya wa kampuni ya simu Tanzania. Tuna imani kwamba bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti Profesa Mbwette pamoja na mtendaji mkuu na management na wafanyakazi wote wako tayari kabisa sasa kutekeleza azma na matarajio ya serikali katika kuhakikisha kwamba sekta hii ya mawasiliano kwa kushirikiana na kampuni zingine binafsi inakuwa na inaleta tija na kuchangia kwenye maendeleo ya uchumi wa taifa letu.
Kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo nao ilifanya taratibu zake za kujiridhisha kuhusu swala hili hapo nyuma. Kwa hiyo wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walishirikishwa kwenye zoezi hili, na vile vile nipende kuwashukuru wenzetu wa Bharti Airtel kwa ushirikiano ambao wametoa wakati wote walipokuwa ndani ya TTCL, na vile vile kwa kuwa waelewa kuhusu swala la serikali kununua ile asilimia 35 za share ambazo ziko ndani ya shirika.
End of this journey. It has been a long process. Actually, it's not speaking about repossession, it's speaking about two willing parties, one willing to buy, one willing to sell. And we came if you want after this long journey to an agreement, and I'm glad to know that the discussion and the work which has been done together with the authority, with the Treasury Register.
Taarifa za awali zilizomnukuu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ni kwamba serikali ilikuwa ikikamilisha kulipa shilingi bilioni 14 kwa Bharti Airtel ili kununua asilimia 35 ya hisa zilizokuwa zikimilikiwa na mwekezaji huyo. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.
Na tamati ya habari za biashara na uchumi. Jina langu Baraka Ngemba, anarejesha studio kwa safari ya kuelekea viwanjani.
Asante Baraka Ngemba kwa